Kwa nchi nzima, kwa shughuli zote za kiuchumi. Alafu unajumlisha pia na gharama za uchakavu wa mitambo, kwa sababu ile mitambo inayotumika katika kuzalisha mali inavyotumika inachakaa. Sasa kuna gharama ambayo inafanana na uchakavu ule, tunaita consumption of fixed capital. Sasa vipengele hivi vitatu ukivijumlisha unapata GDP. Njia ya tatu ni njia ya matumizi. Njia ya matumizi tunachukua matumizi ya kaya zote, matumizi ya mwisho ya kaya zote, matumizi ya serikali, tunachukua pia na thamani ya uwekezaji katika nchi, tunajumlisha na thamani ya bidhaa na huduma zilizouzwa nje ya nchi, alafu tunatoa thamani ya bidhaa na huduma zilizoagizwa kutoka nje. Kwa sababu unavyoagiza nje, pesa yako inatoka nje. Kwa hiyo ile tunaipunguza. Kwa hiyo hii ni njia ya tatu ya kutafuta GDP. Kimsingi, kinadharia, njia zote hizi tatu zinatakiwa zikupe jibu linalofanana, jibu moja. Lakini kwa Tanzania tunatumia zaidi ile njia ya uzalishaji wa bidhaa na njia ya matumizi kutokana na ukweli kwamba takwimu zake zinapatikana, halafu ni za kuaminika na hazina mashaka. Lakini ile njia ya mapato inakuwa na mashaka. Na shida ni kwamba watu huwa hawataki kutoa takwimu zao za kipato kwa usahihi. Ndio maana huwa hatupendi kuitumia hiyo. Kwa hiyo Ofisi ya Taifa ya Takwimu kama nilivyotamka pale awali inatumia zile njia mbili za awali za uzalishaji na za matumizi kwa sababu takwimu zake zinapatikana. Ikumbukwe kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria ya takwimu ya mwaka 2015. Kwa mujibu wa sheria hiyo, NBS imepewa mamlaka ya kutoa, kusimamia na kuratibu upatikanaji wa takwimu rasmi kwa ajili ya matumizi ya serikali na wadau mbalimbali wa takwimu. Aidha, kifungu cha 6 cha sheria hiyo ya takwimu kinaipa NBS jukumu la kutoa na kusimamia miongozo na viwango vya utoaji wa takwimu rasmi hapa nchini. Serikali inazitaka taasisi au mtu yeyote binafsi anayetaka kutayarisha takwimu rasmi kwa ajili ya kutunga sera na kupanga mipango ya maendeleo kupata maelezo ya kina kuhusu namna ya ukokotoaji na miongozo mbalimbali inayotakiwa. Aidha, serikali inaukumbusha umma kwamba ukiukwaji wa sheria ya takwimu ya mwaka 2015 kifungu namba 37 sehemu ya 5 kitachukua mkondo wake kwa mtu au taasisi yeyote atakayekwenda kinyume na sheria hii kwa kupotosha takwimu rasmi kwa makusudi. Sasa, baada ya kuwa nimeeleza masuala yanayohusiana na takwimu za pato la taifa, namna zinavyokokotolewa, wadau, namna zinavyotangazwa na kadhalika, sasa nimwachie mwenzangu ndugu Johnson Nyella aendelee na sehemu ya pili. Karibu.
Asante. Sehemu hii ya pili nitajaribu kuangalia mahusiano ya ukuaji wa pato la taifa, ujazi wa fedha na mfumuko wa bei. Sababu tumeweka sehemu hii ya pili ni kwa sababu Mheshimiwa Zitto Kabwe amekuwa akitumia kanuni ya ukokotoaji wa ukuaji wa uchumi kama njia ya kuthibitisha madai yake. Kwanza niseme kwamba serikali inaendelea kukanusha kuwa taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kuhusu takwimu za pato la taifa, ujazi wa fedha na mfumuko wa bei kuwa zinatia mashaka sio sahihi. Hiyo taarifa sio sahihi, na kama alivyokokotoa yeye katika baadhi ya taarifa ambazo tumeziona katika zikizunguka katika media, anasema kwamba ukuaji sahihi ulipaswa kuwa 0.1 kwa robo ya pili ya mwaka 2017 badala ya asilimia 5.7 kama ilivyochapishwa kwenye taarifa yetu sisi ya Benki Kuu ya robo mwaka. Alieleza mwenzangu hapa na nataka kurudia tena kwamba ukuaji wa asilimia 5.7 aliyotaja Mheshimiwa Zitto Kabwe ulikuwa robo ya kwanza ya mwaka 2017 na sio robo ya pili. Ripoti ya Benki Kuu ambayo anairifaa Mheshimiwa Zitto Kabwe, wakati ilipokuwa inatoka, taarifa za robo ya pili zilikuwa bado hazijatoka. Kwa hiyo hazikuwemo kwenye ripoti hiyo ya Benki Kuu. Ilikuja kuchapishwa baadaye. Ile ripoti ya Ofisi ya Takwimu ya Taifa ilikuja kuchapishwa baadaye. Kwa hiyo ukuaji wa pato halisi la taifa katika robo ya pili ya mwaka 2017 ilikuwa asilimia 7.8 na sio asilimia 5.7. Mheshimiwa Kabwe amekokotoa ukuaji wa pato la taifa ambao amedai kuwa ni sahihi kwa kuangalia tofauti ya ongezeko la ujazi wa fedha na mfumuko wa bei. Kwa sababu alikuwa anatumia ukuaji wa pato la taifa wa robo ya kwanza ya mwaka 2007 kama vile ni ukuaji wa pato la taifa kwenye robo ya pili, alitumia ongezeko la fedha katika robo ya pili na mfumuko wa bei katika robo ya pili kupata lile jawabu ambalo yeye ameliita ndio ukuaji sahihi. Kwa hiyo ametumia takwimu za robo ya pili kupata jawabu ambalo ameamua hilo jawabu sasa kulilinganisha na ukuaji wa pato la taifa la robo ya kwanza ambalo tunadhani hiyo kwa uwazi kabisa sio sahihi. Ukokotoaji huu aliotumia umejengwa juu ya nadharia inaitwa Quantity Theory of Money. Inaweza ikawa vigumu kidogo kuielewesha, lakini nitajaribu kwenda taratibu. Msingi wa nadharia hii unasema kwamba mfumuko wa bei hutokea pale ambapo pesa zinaongezeka kwa kasi kubwa zaidi kuliko uzalishaji wa vitu halisi, yani bidhaa na huduma. Katika nadharia hii, ongezeko sahihi la ujazi wa fedha ambalo mtaliona kwenye taarifa hii tumeliita M, linaweza kukokotolewa kama ifuatavyo. Tusema ukuaji wa fedha ni sawasawa na mfumuko wa bei jumlisha ukuaji halisi wa pato la taifa. Hivyo ni muhimu kuzingatia kuwa mfumuko wa bei ambao ameutumia Mheshimiwa Zitto Kabwe katika kanuni hii, ametumia mfumuko wa bei unaoitwa wa fahirisi ya kapu la walaji, inaitwa Consumer Price Index. Lakini mfumuko sahihi ambao alipaswa kuutumia ni ule unaotokana na fahirisi ya pato la taifa, unaitwa GDP deflator. Kama kuna yeyote hapa ambaye amesoma uchumi atakuwa amewahi kusikia haya mambo. Kutokana na nadharia hii tunaweza kusema kuwa ukuaji wa uchumi ni sawa sawa na tofauti ya ukuaji wa fedha na mfumuko wa bei, ambavyo ndivyo alivyoiweka Mheshimiwa Zitto Kabwe. Lakini tumeshasema kwamba mfumuko wa bei aliotumia hapa sio sahihi. Sasa ametumia kanuni hiyo, akatumia takwimu za robo ya pili ya mwaka 2017 akapata jawabu la 0.1. Yaani amechukua ongezeko la fedha lilikuwa asilimia 6.1, akatoa mfumuko wa bei ulikuwa asilimia 6, akapata 0.1 ambayo amesema huu ndio ulikuwa unapaswa kuwa ukuaji wa uchumi. Hii ni katika baadhi ya taarifa, lakini kuna taarifa nyingine pia ambazo ametoa 0.7 ambayo ameita velocity of money, akapata ukuaji ambao ni asilimia nafikiri 0.6, yani kwamba uchumi umesinyaa. Sasa tunataka kusema kwamba kwanza si sahihi kutumia nadharia ya quantity theory of money ambayo ameitumia kueleza mwenendo wa fedha, mfumuko wa bei na ukuaji wa uchumi katika kipindi cha muda mfupi kama ambao yeye ameutumia, kwa sababu ameangalia takwimu za robo mwaka hiyo hiyo za ukuaji wa fedha na za mfumuko wa bei, alafu akapata jawabu ambalo amesema ukuaji wa uchumi ulitakiwa uwe kiasi hicho hicho ambacho amekipata, ambacho ni 0.1, au kama alivyoripoti kwenye maeneo mengine kwamba ni uchumi umesinyaa kwa asilimia 0.6. Pamoja na haya ambayo nimeyasema, viko vipengele vingine kadhaa ambavyo Mheshimiwa Kabwe hakuvizingatia katika kufikia uamuzi wa kusema kwamba ukuaji wa uchumi ulipaswa kuwa 0.1 na sio 5.7. Kwanza, uhusiano wa takwimu za uchumi, na kama nilivyotangulia kusema, hautarajiwi kuwa wa moja kwa moja, yani kila wakati, kwa sababu madai yake yanamaanisha kuwa kama ongezeko la ujazi wa fedha limepungua kwenye robo ya pili na mfumuko wa bei aliyopata ni kiasi fulani, basi na ukuaji wa pato la taifa nao upungue kwenye robo hiyo hiyo ya pili, jambo ambalo sio la kawaida katika hali halisi. Nitoe mfano.
Mikopo inaweza kuongezeka kwa ajili ya uwekezaji katika miradi mikubwa mikubwa mwaka huu kwa mfano. Lakini ile miradi ikitakamilika mwaka kesho, mwaka kesho ikikamilika, uzalishaji utaanza. Sasa ongezeko la uzalishaji la mwaka kesho sio lazima liendane na mikopo ambayo itatolewa mwaka kesho. Hii mikopo itakuwa ilishatolewa mwaka huu ikajenga ile miradi, sasa imefikia ngazi ya uzalishaji, inaanza kuzalisha. Kwa hiyo unaona ukuaji wa uchumi unatokea, lakini sio lazima uendane moja kwa moja na ongezeko la mikopo katika mwaka huo huo. Pili, kanuni aliyoitumia haijaweka uzito katika kipengele muhimu cha kasi ya mzunguko wa fedha, yani velocity of money circulation. Labda nijaribu kufafanua. Fedha inapozunguka kwa kasi kubwa inaweza kutosheleza shughuli nyingi zaidi za uchumi kuliko inapozunguka kwa kasi ndogo. Kama inaenda taratibu inatosheleza shughuli chache zaidi kuliko ikienda kasi. Na nitajaribu kufafanua. Lakini nianze kusema kwamba katika miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia mabadiliko makubwa ya teknolojia ambayo yamepunguza sana gharama za kufanya miamala ya fedha na ule ugumu. Nyie wenyewe mnajua sasa hivi unaweza ukawa usiku ukanunua luku, unaweza ukalipia maji hata huko kitandani usiku unaweza ukafanya. Yaani ule ugumu wa kufanya malipo umepungua sana kwa sababu ya teknolojia. Sasa hii imefanya malipo yafanyike kwa wepesi sana. Na malipo yanapofanyika kwa wepesi ina maana ule mzunguko nao unakwenda kwa urahisi na kwa hiyo unakuwa wa haraka zaidi. Sasa safari 10 kwa siku nitahitaji mabasi machache zaidi kuliko mabasi yanayokwenda safari 5 kwa siku kuhudumia abiria wale wale. Nafikiri hiyo imeeleweka. Sasa tukitokea kwenye mfano huo, namaanisha nini? Namaanisha kwamba kama pesa zinakwenda kwa kasi zaidi, zinatosha kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya shughuli za uchumi zile zile ambazo kama pesa ingekuwa inakwenda kwa kasi ndogo ingehitajika nyingi zaidi. Kwa sababu tumesema mabasi yanayokwenda safari 10 yanahitajika machache kuliko yanayokwenda safari 5 kwa ajili ya kuhudumia abiria wale wale. Nafikiri hapo tumeelewana. Ndio dhana hiyo ya velocity of circulation. Mliosoma physics mnajua velocity ni speed. Kwa hiyo tunasema kama hela inazunguka kwa kasi kubwa inahitajika chache zaidi kutosheleza kiwango kile kile cha shughuli za uchumi kuliko pale inapokuwa inakwenda kwa kasi ndogo. Sasa hii maana yake ni nini? Nimeeleza kwamba kuna mambo mengi yamebadilika hapa katikati. Teknolojia imebadilika, gharama za kulipa, za kufanya gharama na ugumu wa kufanya malipo umepungua sana. Kwa maana hiyo malipo yanafanyika kwa urahisi, na kwa maana hiyo hata pesa zinakwenda haraka. Sasa kwenye mazingira hayo unatarajia pia pesa chache zaidi ziweze kutosha kwa kiwango kile kile cha shughuli za uchumi. Sasa hiki kipengele ni muhimu sana kukizingatia, hiki cha velocity of circulation au kasi ya kuzunguka kwa fedha. Kwa nini ni muhimu? Ukikipuuzia ukaendelea na sera ya fedha kama vile yani hakuna mabadiliko yoyote yanayotokea katika kasi ya mzunguko wa fedha, matokeo yake utatoa fedha nyingi ambazo zitasababisha mfumuko wa bei ulipuke badala ya kusababisha uzalishaji uongezeke. Hiki ni kitu ambacho huwa tunakizingatia na tunakiangalia kila siku na tunaona kwamba kasi ya kuzunguka kwa fedha imeongezeka. Kwa hiyo na sisi tunarekebisha zile sera zetu ili ziweze kuendana na jinsi mabadiliko haya yanavyotokea. Tatu, hata kama tukizingatia kuwa matokeo ya mambo ambayo yanatokea leo, kwa mfano tumesema ukiwa na mikopo mikubwa ya kuwekeza leo, matokeo ya uzalishaji utaiona wakati ile miradi imeshakamilika. Sasa hata kama tungezingatia hiyo, bado hali halisi ya uchumi haitarajiwi kuendana moja kwa moja na nadharia. Nadharia ni maelezo marahisi sana kuhusu mambo yanayotokea katika uchumi. Kuna mambo mengine mengi yanayotokea katika uchumi ambayo yanaweza yakafanya nadharia isioane na kitu unachokiona katika maisha halisi. Sasa nijaribu kueleza baadhi ya mambo. Kwa mfano, miradi mikubwa inapokuwa imekamilika, uzalishaji unaongezeka hata kama fedha hazionekani kuongezeka wala mikopo haionekani kuongezeka, kwa sababu tu ile miradi imekamilika, imeanza kuzalisha. Pili, Gharama za kuzalisha zinapopungua, uzalishaji unaongezeka hata kama mikopo haikuongezeka. Na gharama za kuzalisha zinapungua kwa njia nyingi. Baadhi ya njia hizo ni kupungua kwa bei ya nishati au kuwepo tu kwa umeme ambao ni wa uhakika usio yumba yumba. Ile tu peke yake inapunguza matumizi ya majenereta ambayo ni ya gharama kubwa zaidi na vitu vingine ambavyo vinachangia katika kupunguza uzalishaji. Tatu, kuongezeka kwa ufanisi wa uzalishaji. Mfano, tunaposafirisha kwa mfano gesi kwenye bomba, ufanisi wake ni mkubwa sana ungelinganisha na kama kwa mfano tungesafirisha kwa barabara. Mabadiliko yote ya teknolojia huwa yanaongeza uzalishaji bila kutegemea kama mikopo imeongezeka au pesa zimeongezeka. Teknolojia tu ikibadilika, uwezo wa kuzalisha unaongezeka bila kutegemea hivyo vitu vingine. Kupungua kwa vikwazo vya biashara mipakani mwa nchi. Kama kulikuwa na vikwazo vingi vya kufanya biashara, ina maana kwamba soko lilikuwa gumu. Ukipunguza tu, wale ambao wana uwezo wa kuuza nje wanauza kwa urahisi, na kwa hiyo wanazalisha zaidi bila hata kuweka hivi vigezo vingine vya ongezeko la fedha na mikopo. Hali nzuri ya hewa. Unaweza ukachukua mikopo mingi, watu wakaona mikopo ni mingi kweli kweli kwenda kwenye kilimo, lakini kama hali sio nzuri ya hewa, ukuaji wa pato la taifa hutauona. Lakini wakati mwingine unaweza usichukue kabisa mikopo, lakini hali ya hewa ikawa nzuri, uzalishaji ukawa mkubwa. Kwa hiyo tunachotaka kusema hapa ni kwamba usitarajie kwamba nadharia ukienda kwenye uhalisia utakutana nayo vile vile. Na wachumi na wataalamu wengi wanajua hili jambo siku zote. Haiwezi ikawa moja kwa moja unavyoiona kwenye nadharia unaiona hivyo hivyo kwenye uhalisia. Nne, sasa tunakwenda kwenye jambo la nne ambalo lilipaswa kuzingatiwa. Kama tulivyotangulia kusema, Mheshimiwa Kabwe amepotosha kwa kutumia fahirisi ya walaji ambayo ndio hii tunatumia kupima mfumuko wa bei badala ya kutumia fahirisi ile ya pato la taifa ambayo inaitwa GDP deflator. Hizi fahirisi ukiziangalia kwa muda mrefu sana zinapaswa kuoana, lakini unapoziangalia kwenye vipindi vifupi zinaweza zikawa tofauti sana. Hilo ni jambo la kawaida kabisa kwa mtu ambaye anajua jinsi takwimu zinavyohusiana. Hivyo ni makosa kuhoji usahihi wa takwimu rasmi kwa kutumia ukokotoaji ambao baadhi ya vipengele ulivyotumia sio sahihi. Ule ukokotoaji wenyewe unakuwa na kasoro, alafu unautumia kwa ajili ya kuhoji takwimu ambazo ni rasmi. Tano, hata kama kanuni aliyotumia ingekuwa iko sahihi, sio mara ya kwanza tumejaribu kukokotoa kwa miaka mingi. Sio mara ya kwanza tofauti kati ya ukuaji aliopata yeye na ukuaji ambao umeripotiwa kuwa na tofauti kubwa kama hii ambayo aliisema. Kwenye taarifa yetu mtaona tumewekea chati ambayo inaonyesha kwamba miaka 2006, 2008, 2011, 2012, miaka yote hiyo tumeona tofauti kubwa zaidi kuliko hata hii aliyosema katika matokeo ya kanuni yake na takwimu rasmi ambazo zimetolewa. Samahani kidogo. Kwa hiyo bila kuwachosha sana, ningependa kuhitimisha kwa kurudia tena kukanusha taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Kabwe kwamba takwimu zilizotolewa kwenye taarifa ya robo mwaka ya Benki Kuu zinatia mashaka na kuwaomba wananchi kwa ujumla wazipuuze. Asanteni sana.